Wazazi na walezi wa wanafunzi wanaosoma shule ya sekondari Jitegemee JKT wametakiwa kuwatengea muda wa kutosha katika kujisomea sambamba na kuwanunulia vitabu vya masomo mbalimbali kwa ustawi wa elimu na maandalizi mazuri ya mitihani. Hayo yameelezwa na mgeni rasmi katika sherehe ya kufunga mafunzo ya ukakamavu kwa wanafunzi wa kidato cha tano na wanafunzi wanaohamia kutoka shule mbalimbali, Meja Winfred Msheri, ambaye pia ni mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya ushonaji wa nguo ya SUMAJKT, leo tarehe 29 Agosti 2025.
Tuwanunulie vitabu. Elimu iko kwenye vitabu. Kwa hiyo tujitahidi pale pa kujinyima tujinyime, vijana wapate vitabu vya msingi wanavyotakiwa. Tuhakikishe kwamba wanapata muda wa kujisomea, wasirudi shuleni nyumbani wakawa ni watu wa kurandaranda tu au kuangalia TV tu. Kuwe na program ya kuwa control. TV zipo na zitaendelea kuwepo, lakini muda wa kusoma ukipita umepita. Lakini pia TV ni muhimu, kwa hiyo wapangiwe ratiba au waelekezwe namna ya kutumia vyombo hivi vya nani vizuri.
Aidha, Meja Msheri ameongeza kuwa ipo haja ya wanafunzi kuishi katika mabweni ya shule ili kuepukana na changamoto mbalimbali zitokanazo na hali ya usafiri na hali ya kimaisha pindi wawapo mtaani.
Niwaombe pia kwamba sawa, mwanafunzi kukaa day ni sawa, lakini unapomleta sekondari, anapokuja boarding, ni unampa nafasi nzuri zaidi ya kujifunza na kuwa na utulivu. Wote tunajua tunapopakia daladala vurugu zake. Na boarding kuna faida nyingi. Ya msingi kabisa ni ule muda wa kutosha kusoma. Kwa hiyo niwape rai wazazi, kadiri Mungu anavyowajalia, basi muhamishe wanafunzi wenu, watoto wenu wakae boarding, ambapo mtawapa fursa walimu pamoja na uongozi wa shule kuwaunda, kuwa mold wanavyotakiwa kuwa. Mkifanya hivyo mtakuwa mmewapa zawadi njema wanafunzi hao.
Naye makamu naibu mkuu wa shule Meja Dennis Msabila amesema lengo haswa la kufanyika kwa mafunzo hayo yaliyodumu kwa takriban wiki 3 ni kuwajengea utayari wanafunzi wa kukabiliana na masomo ya darasani.
Sio kwamba walikuwa wanatumia muda wa kuanzia asubuhi saa 1. Mafunzo haya wameyafanya kuanzia saa 7 mchana, mara baada ya vipindi vile vya mchana, basi walikuwa na masaa 2 ndani ya wiki 3, lakini wameweza kuonyesha kitu ambacho ni kizuri. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani wanafunzi wameweza kufanya vizuri. Aidha, iwapo wanafunzi hawa wataendelea kuwa na utii, nidhamu na kufuata maelekezo, watafanikiwa katika masomo na baadaye katika maisha yao. Na mmeona watoto wenu ambao mmewaleta jinsi gani ambavyo wameweza kufanya hivi, lakini kama tulivyosema pia na darasani tuko hivi hivi, si ndio wanafunzi?
Yes, makofi kwao.
Wazazi nao wakaeleza furaha walionayo huku wanafunzi wakijinasibu namna watakavyofanya vizuri masomoni.
Kwa majina naitwa Sajida Fabili, mimi ni mzazi wa Ibrahim Rashidi, mwanafunzi wa kidato cha kwanza ambaye amehitimu leo mafunzo ya ukakamavu hapa Jitegemee. Ninayo furaha kubwa sana kwa mtoto wangu kujifunza au kufundishwa au kuhitimu mafunzo ya ukakamavu. Pia katika akademiki ipo vizuri, niliangalia matokeo ya nyuma nikaona matokeo ni mazuri, nikashawishika kumleta mtoto wangu. Ni nzuri, shule ina mazingira mazuri, mwanafunzi analelewa katika nidhamu, anakuwa na adabu, anajifunza sio maisha tu ya shule, lakini pia anaweza kujifunza maisha ya mtaani kupitia shule.
Naitwa Abdalla Shabani Masudi, nikichukua mchepuo wa HGL Form 5. Cha kwanza katika mafunzo ya KWATA, mwanafunzi unafundishwa kuwa na nidhamu. Cha pili, kuwa na mshikamano, kuwa na umoja, kuheshimu kila unachoambiwa na kuwa katika eneo husika kwa wakati husika. Unapokuwa kwenye KWATA unafundishwa kuwasili katika KWATA saa 7 kamili. Saa 7 kamili unakuwa umefika, aidha saa 7 kasoro unakuwa umefika. Hilo linamjenga mwanafunzi na limejenga mimi kuweza kufuata ratiba za shule pia na kuweza kumudu mazingira ya shule kwa wakati husika. Kama shule utafika muda fulani, saa 12 kamili utafanya usafi mpaka muda fulani, Saa 12:30 utaanza vipindi rasmi.
Kwa majina naitwa Neema Baraka Mkisi, kidato cha tano katika shule ya Jitegemee Sekondari. Nafurahi kujiunga katika shule hii kwa sababu hapo awali nilisoma pia olevo shule hii. Kwa hiyo nikarudi pia hapa hapa kutokana na masomo katika kufundishaji na mambo mengine. Ukiacha na ufundishaji kuna kazi zingine ambazo tulikuwa tukijifunza shuleni. Pia wazazi, karibuni sana Jitegemee Sekondari, ni shule nzuri, inafundisha vizuri na msiogope wajeshi, yani amna, yani mje tu mlete watoto tusome na haina shida, inafundisha vizuri sana.
Kutoka Jitegemee Sekondari katika kikosi cha JKT Mgulani, wilaya ya Temeke, Dar es Salaam. Mimi ni Florian Rutahiwa wa SUMAJKT TV.